Kanda ya kipekee ya CCTV imeonyesha matukio yaliyojiri kabla ya kifo tata cha kijana wa miaka 25 Festus Oromo katika jumba moja eneo la Kilimani hapa jijini Nairobi. Na kwenye video, matukio yanaonyesha yaliyojiri kabla ya ugomvi kuzuka kati ya marehemu Festus na mwanamke aliyekuwa naye kwenye chumba cha kukodi saa 7 ya usiku kabla ya mwili wake kupatikana chini ya jumba hilo. Ode Francis.
Ai, alafu jo ile story ya Festus jo ulicheki?
Festus anaitwa Festus Lee Oromo.
Festus Lee. Manze jo youth man.
Boy Myang hapo jo ametuacha in design ingine weird.
Manze hiyo ni mbaya jo. Manze hata kuna video fulani nilicheki hapo ya Citizen walionyesha sasa the second day. Tuseme msee leo ndio walisema hiyo incident, kesho yake pia after investigation walionyesha CCTV. Kuna vile walivurugana na huyo mother. Sijui ni mdeo ni mother.
Dem.
Ako 45, boy ako 25.
Wait. Lilian ako 45
Yeah, Lilian ako 45. Ako 45. Boy ako 25 ama 22.
na sio na kuwa equivalent kwa madhake.
Ako double age yake.
Yeah, double age yake, so ni mtu anaweza kuwa na hiyo ni weird.
Manze hiyo ni weird.
How do you ngoja? Hiyo ni kama ku No, it's too much. Vijana wadogo pia nyinyi mmeongeza mchezo bana.
Maybe ni mafuta, jo anatoboka vizuri.
Hey, regardless man.
Kilimani NBNB hapo ashakulipia.
Hey, regardless man. Huu ni mamako.
Manze hiyo ni mbaya.
Hey, ni mbaya.
But jo saa hiyo CCTV kuna vile alafu najua manze jo CCTV hapa kwa lift yenyewe inafaa ikuwe. Nacheki wakivurugana wanafungua mlango. Nikaa huyo dem anasukuma nje but boy anamuweka.
No, huu boy Festus, kulikuwa na boy mwingine Patrick, right?
Yeah.
So amekuwa amepiga piga malap za mlango kwa lift na Festus na Patrick. Ya mwisho ndio sasa wanatoka pamoja, ni kama anamsee off, jamaa anaingia kwa lift.
Yeah.
So kwenda kufungua mlango anapatana na udem, mother. I'm sorry kumuita dem. Wanavurugana kiasi alafu anafunga mlango.
Funga mlango exactly, yeah.
So from there what follows next ni
So from there sasa what's next ni boy akiland chini.
body inapatikana chini.
Na hao pia wenye wale wasi walifika hapo wa kwanza, hao wasi wa hiyo building wanasema huyo boy alikuwa sha dead, na pia medics wakirespond walisema na makarao, I think makarao walisema boy alikuwa shaenda
But then I feel, wait, if you fall from
14th floor.
14th floor uangukie gari kwa roof, kuna chances za kusurvive. Cause hii ni place, yeah, utakuwa na injuries but unaweza survive juu cause hii ni kitu inaweza absorb your weight comparing si kitu concrete.
Bado utakuwa na injury. Kuna possibility ya kusurvive. Aha. But then unajua utainini na ndani eh.
Ita sink ndani kuabsorb your weight umeanguka nayo.
Yeah.
Yeah. So meaning umse by the time ni kama alipigwa na blunt item then akarushwa.
Ah, Karusho.
Cause pia regardless, men will always be stronger than women, right? So sioni vile a 24 year old young man atarushwa na mdem, si mdem hata mother.
Angemrusha. Angemrusha tu hivyo kwa nini? Na wacheki hata kama wanasema alikuwa nakata, hakuwa maji that much.
Yeah. Alikuwa maji.
Hata hakuwa na stagger, hakuwa shit.
Of course wote walikuwa wanakata, so
Yeah. So hata ukiona hiyo movement hapo na Patrick, hakuwa na stagger or anything, si ndio?
sikuwa na stagger.
So alikuwa bado ako fit.
Huyu ni boy energetic, so kurusha rushwa hivyo sidhani kama, yeah.
That means kuna kitu kilikuwa kimefanyika kwa keja.
Sasa mimi ningekuwa ndo napiga hiyo kesi investigation means alichapwa na something akakuwa maybe unconscious, then akajaribu kumrusha nje sasa akiwa unconscious.
Ni investigation. Ndio akamrusha sasa. Manze jo, hiyo ni very sad manze jo.
Yeah, ni weird but vijana pia jo tunajaribu
Hiyo inaweza kuwa ni nini? Ni mapenzi. Inaweza kuwa maybe mdema mama ale ting ting ni aje how you be?
penzi like sijui alikosania nini but
Sasa juu mimi nikidhani inaweza kuwa huu mother maybe ako married. Unaona? Juu si ni ako na dual citizenship wakisema. Vile anakaa mingi mtaa, huu kama anatulia kidogo na Morio anajitoa.
But unacheki dating life yao ilianza 2024. Sasa ni 2025, so they've been dating for one year.
2025.
And two madam akikuja wanakuja kuwa na uboy. So probably hajaolewa cause walipata na Tinder.
Maybe.
Tinder, hao wenyewe walipatana kwa dating app.
Ama kuna married people wako huko.
Sijui hata mimi siko Tinder.
Gani? Wewe unaweza pata na mtu wako huko.
But I think ni ya singles, ni ya singles mostly.
Okay, yeah, because if you are married, yeah, ni dating app.
Si ni dating app.
So you are married, you don't need to be there.
Yeah.
Yeah, watu wanaweza kuwa hapo anyway. People are full, wanataka tu mambo mob.
Alafu due to hizi incidences zimekuwa mob. Si tukue hizi balcony zikuwe na grill. Yeah, ikuange hakuna juu saa zingine maybe kuna kitu umemfanyia msee uko ndani ndio unamrusha.
Grill like imefika juu to the next floor.
Yeah, grill like yeah, kwa hii si half balcony yote iko na tusema ni kama machuma ziko hivi.
Like si ya
So yes, mnaweza pata ka sunlight lakini hakuna kitu yote inaweza pita hapo.
Design ikikata siwezi rushwa.
Design hata umfanya nini itabidi mniteremshe na stairs. Hapo hakuna vile mnaweza rusha msee. I think hiyo ndio itakuwa best solution to avoid all this nini.
Yeah, cause wasa wamerusha rusha sana.
Yeah.
Actually kumekuwa na kesi ile ya na Jeff Mwathi, kuna mademu wengine ilikuwa
Yeah, unacheki. Yeah, but then wale wengine kuruka kwa balcony wenyewe zinakuwa hizo incidences ni mob. I think tunafaa kuweka hivi. Na mtu yoyote
Vile vile tu mashule walisema grill zitolewe kwa dormitory.
ni kama alitoa
Yes, sasa apartments ziwekwe grill sasa.
ziweko grill sasa. Juu sasa yenyewe inaweza kuwa ni escape way, yes, in time emergency tena. Lakini sasa hizi pia zinakuwa hizi murder cases zinakuwa ni mob. Do you think ikuwa hivyo if msee amerushwa
Emergency ni kama umepatikana na mama na side chick anapitia hapo.
apitia hapo?
That's the emergency you are talking about.
Lakini hata shida ni tuko 14th floor. Emergency itakuwa gani nataka kutokea kwa hii balcony?
Exactly. So hakuna keni grill for safety.
So better ekeni grill tu. You think itakuwa imesolve a lot of problems. Juu hapo mtu cheki vile hiyo kesi itaenda, but jo hiyo ilikuwa very sad.
I think itaangukia tu Lilian. Patrick, hii kitu ikihappen alikuwa ametoka, but anaweza kuwa questioned, kuliendaje, kulikuwa 'cause ilikuwa tu anakata maji, 'cause anaonekana ameshika maglass hapo
Yeah. Kuliendaje? Nini mlikuwa mna discuss hapo? Juu manje, by the way, CCTV inasaidia.
Sana sana.
Imagine kama kuna CCTV na dem aseme alikuwa chapu na huyo jamaa. Inakuangukia juu tu sina another way ya kuprove si kuwa.
Alafu umesema huyu dem after arushe huyu jamaa alirudi kulala.
Yeah, alirudi kulala. Makarao ndio alikuja kumwamsha asubuhi. By the way, imagine hiyo si ni kuwa heartless sana.
Very heartless manze. Yaani unarusha msee, uko sure msee amededi na wewe unarudi tu.
Amedate.
How do you even sleep?
Unarudi tu na dose.
Nilikuwa nasoma, sijui ilikuwa story fulani hapo, jamaa fulani, I think ni movie if I'm not wrong, ama one of the famous actors akisema killing is not difficult. The most difficult thing is living with that feeling ya I killed someone.
By the way, nilimwona akibreathe mara ya mwisho ni shit.
Yeah. Hiyo ndo kitu heavy. Sasa kuishi na hiyo guilt feeling ni noma msee.
So hata unaweza escape case na nini, lakini kuishi nayo.
Ndio unaonanga if okay, kuna wale tu mamurderers unajua, but if this is not your thing and you kill someone, msee, wiki moja tu tutakuwa na hapa kwa barabara umechizi, cause hiyo kitu itakusumbua, huwezi tulia,
Unaweza anza kuchikia hata huo msee.
like unaona wase wanajisurrender ama tu una msee tu life yake inakuwa tu messed up.
Shit. By the way, inaweza kusumbua. Inakumea sana na akili.
Yeah, cause he can't take that feeling with them.
Hey, by the way, talking of this mamadas, umecheki pia ule msee Hashim. Aitwa Hashim?
Hashim Muhammad.
Huyu msee cheki kama October 21st na 22nd alimada mademu watatu.
Bana.
Mzee, unaweza imagine in one day.
Somali, these are Somali guy, yeah?
Msomali hapo pia kama au mademu watatu walikuwa Somalia. Alafu akiwa mada demu yake aliwitness. So akamada akiwa wanne, clear evidence. Alafu the funny thing ni huyu dem saa demu yake akamboil, akatoa nyama bones, akazichukua akazipaka kwa pipa, kaenda katupa Lang'ata.
Hizo bones.
Hizo bones.
Na nyama alipeleka wapi?
Hata unaweza shangaa nyama ilienda wapi. Zimeboiliwa sasa nyama ikatolewa.
Oh, aliboil mifupa ikatoka, nyama zikatoka ikabaki mifupa. So alikuwa anatafuta design ya kudispose.
Sasa ni mfupa tu. Lakini nyama zilienda. Mwanzo unaweza imagine. Alafu niko na imagine damu vile kuku inatonga hiyo damu yote ama mbuzi. Imagine damu mse.
Hiyo damu yote alikuwa anapeleka wapi?
Brutal murder.
Manze. Sasa vile alimurder dem yake akana kutupa hizo bones, ndio makarao wakaziona. Alafu the lucky thing, alitumia moja the previous day, huu dem alienda shopping Quickmart. Akabuy, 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 akapewa receipt, akairusha kwa pepa. So vile huyu msee alikuwa na pack bones, alipack bones kwa pepa moja iko na receipt. So unaona makarao kam kuzicheki, kuangalia, wanaona, ah, receipt ya Quickmart. Quickmart gani? Ah, time na kila kitu kwa receipt. So akaendea tu CCTV. Ah, so huyu ndio tumepata. Ah, huyu alienda wapi? Kufollow CCTV, wakaangukia huyu jamaa.
I think hata familia ya udemu wameascertainia yeye after ameona hizo footage akasema okay, wana DCI wanataka DNA, but familia ishasema yeye from the footage.
Yeah, huyu ni mtu wetu. Yeah. Mazee, hebu sasa huyu msee alikuwa anakaaje? Umemurder mademu watatu tena wanne.
Huyo sasa this is a killer.
So that means si mara ya kwanza.
Sasa huyu ni killer huyu.
Hiyo ni kumaanisha si mara ya kwanza.
Ni kitu amefanya.
Ndio ina seems tunaweza shangaa utadozaje? Ama once umeifanya unatakanga tena kufanya tena.
Kuna watu naturally wako hivyo.
Manze ni mbaya, ni mbaya. Lakini it's very sad. By the way, kesi bado inaendelea. So tutaona vile atapewa miaka ngapi. Anafaa apigwe kama kitu kama life tu.
Si kitu kama si ameua, si ni life.
Yeah. Ama turudishe tu kunyonga jo. Basi wa corruption na kuua nyinyi tuongeangi sana. Hang.
Yeah.
Ni death by hanging. Death by hanging. Quick fast na tumaliza hiyo story.
Na si tuta hang all the politicians in Kenya.
Itabaki hakuna mtu anataka hiyo job.
Hey, hakuna mtana.
Utaki minister, ah, zi zi zi.
Nitakuwa tempted nichukue pesa yenu kiasi alafu mninyonge.
Yeah. Ah, yeah, coming for my head.
Hapana, wacha ikae.
Wacha hiyo nini ikae. So anyway, tutacheki vile itaenda, but hiyo ni very sad jo.
Yeah, man. Yeah.
But hata kama umekosana na msee, wewe toka uishie. Itakuwa much better. Acha nikae na freedom yangu.
Very much better.
Lakini jo kufungwa inakuwa ni tricky sana. Alafu umecheki